Inna na'udhu bika min adhabin nar. Tukiwa katika mlango wa mambo yanayowajibisha kukoga, mujibatu, mambo ambayo yanawajibisha kukoga. Athalith, jambo la tatu, inqita'u alhaid, ni kukatika kwa hedhi, wa nifasi, na damu ya uzazi. Ikishakatika hedhi au damu ya uzazi, ni wajibu juu ya mwanamke kukoga hadathi kubwa, na haitakiwi tena baada ya kukatika hapo mtu kuendelea tena janaba lile au hadathi ile. Mara tu ikishakatika, atakiwa mwanamke akoge ili apate kuwa tayari kwa ajili ya ibada, maana hawezi yeye kufanya ibada na mwili mchafu ule. Kwa hivyo jambo la tatu ambalo linawajibisha kukoga si kupata hedhi, inqita'u alhaid, ni kukatika kwa hedhi ndiko kuna kuwajibisha kukoga na sio kupata hedhi. Akipata hedhi mwanamke amekuwa ni mchafu tu na hawezi kukoga na hedhi yake ile akawa ikatakasika huko anaendelea nayo, labda awe ni mwanamke mustahadha, mwenye ugonjwa, sio hedhi tena. Ikiwa yeye labda hakauki maisha, hapo yeye anaweza akapewa nafasi ya kufanya ibada akakoga na akahesabiwa kama ni msafi. Lakini kwa hedhi ya kawaida, inqita'u, kukatika kwake hedhi, mwanamke ndo anawajibika pale kukoga josho la kuondosha hadathi kubwa. Wanifas, na vile vile kukatika kwa damu ya uzazi. Jambo hilo au mawili haya yamekuwa ni wajibu kuyaondoa kwa kukoga, liqauli llahi taala, kutokana na dalili ya tamko la Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, na wala msiwakurubie wanawake hao wenye hedhi au ambao walikuwa na damu ya uzazi mpaka watahirike. Na kutahirika hapo maana yake ni kukoga. Fa idha tataharna, watakapotahirika, yani watapokoga, faatuhunna, sasa ni ruksa, waendeeni mabibi hao. Yani walipokuwa na hadathi zile walikuwa hawafai kabisa kuendewa kwa matamanio. Faatuhunna min haithu amarakumullah, waendeeni katika ile nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amekuamrisheni. Waliqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na vile vile dalili nyingine inayoonyesha ni wajibu kukoga mwanamke mwenye kukatika na hedhi au mwenye kukatika na nifasi ni tamko la Mtume sallallahu alayhi wasallam li Fatima binti Abi Hubaish, alipomwambia Bibi Fatima binti Abi Hubaish, ambaye bibi huyu alikwenda kwa Mtume akasikitika hali yake kwamba yeye ni mustahadha, ni mwanamke mwenye kuendelea na damu ya hedhi milele. Bwana Mtume alimwambia bibi huyu, da'i salata, iache sala katika siku zako zile ambazo wewe unaendelea, na kwa kuwa huwezi sasa kutambua hedhi ni nini na ugonjwa ulionao ni kitu gani, hukumu yako sasa itakuwa ni hivi: da'i salata qadra al-ayami, iwache sala kwa kiasi cha siku allati kunti tahidhina, ambazo wewe ulikuwa hapo ulipokuwa hujapata ugonjwa huu. Siku ngapi ulikuwa unakaa kwenye hedhi wewe? 7, 6, 4, 10. Basi jifikirie, utachukua mwendo ule ule wako. Madhari sasa hivi huwezi kuitambua hedhi ni nini. Ama mwanamke anaotambua hedhi ni kitu gani, basi Mtume kamtambulisha, amwambia inna damal haidhi damun aswadun yu'raf, hakika damu ya hedhi ni damu nyeusi ijulikanayo. Ikiwa hiyo ndio unayoiona, basi wakati huo utaacha kuswali. Na kama itakuja rangi nyingine, basi hiyo sio hedhi, ni ugonjwa. Sasa utakoga na uendelee kuswali.
Basi huyu anaopewa makisio ya kuchukua siku zile ambazo katika uzima wake alikuwa anakaa hedhi siku ngapi, anapewa hukumu hii mwanamke ambaye hawezi tena kutambua, hawezi kutambua sasa alionayo ni hedhi au si hedhi. Sasa atakwenda kwa makisio tu. Alipokuwa mzima hajapata ugonjwa huu wa kuendelea damu ya milele, alikuwa anakaa kwenye hedhi siku ngapi? Atakisia siku zile, ataacha kuswali. Baada ya hapo, ightasili wasalli, Mtume akaonyesha wajibu sasa. Ukishamaliza siku hizo kukadiria kwake, utakoga na uswali. Tamko la Mtume ightasili, koga, ni kuonyesha kwamba ni wajibu. Ama kukoga kila mara ni sunna, istihbab, akiwa anaweza, akipenda, lakini josho hili la mwanzo ni la wajibu. Ama huyu mustahadhu yeye hawezi kuzuia udhu, kila akitaka kuswali inabidi atawadhe tena, lakini kukoga huku mara moja ndiyo wajibu. Yaliyobakia kama atakoga kila mara basi ni istihbab, ni jambo zuri vile vile, lakini si fardhu. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imewafikiwa na maimamu wawili, Bukhari na Muslim. Wa hadha, na hukumu hii, wa in kana waridan fil haidhi, ijapokuwa hukumu hii imekuja kuhusu jambo la hedhi, illa anna nifasa kalhaidhi, isipokuwa na nifasi itaingia hapa hapa, kwa sababu nifasi nayo vile vile kama hedhi, hukumu ni moja vile vile. Mwanamke yote anakatikiwa na nifasi vile vile inabidi akoge, na jambo hilo la kufanya nifasi ni kama hedhi, hukumu yake biijma'i sahaba, ni kwa mkusanyiko wa masahaba wote wamekubaliana hivyo. Fa in waladat, basi iwapo mwanamke amezaa, walam yara dam, na wala hakuona damu, yani maumbile yake labda kama imetokezea hivyo, kazaa na kakauka pale pale, hakuna damu ya kuendelea siku 40 wala ngapi. Faqila, hapa sasa hapakuja na dalili qat'i, dalili ya mkato. Pamesemwa wako maulama walioona alaiha alghusl, ni juu yake mwanamke huyu vile vile kukoga kwa kuwa amezaa, hata kama hakuona damu. Qila, pamesemwa kwamba alaiha alghuslu, ni juu yake mwanamke huyu kukoga. Waqila, na pamesemwa vile vile la ghuslu alaiha, hakuna lazima ya kukoga juu ya mwanamke huyu, madhal hakuna damu. Hapo tena qila waqala, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, haikuja dalili ya waziwazi kuhusu jambo hilo. Kama mwanamke amezaa hakuna damu, nini hukumu yake? Ni wajibu kukoga au si wajibu kukoga? Hapo tena pana qila na qala. Anasema Sayyid Sabiq kwenye Fiqh Sunna, walam yarid nassun fi dhalik, na wala hayakuja maelezo sahihi ya wazi wazi kuhusu jambo hilo. Kwa hivyo hapo tena kila mmoja anatumia rai yake. Anayepata kwenye rai hiyo Mwenyezi Mungu anamlipa thawabu mara mbili, kwamba amejitahidi na amesibu. Na yule ambaye hakupata, basi Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu mara moja, kwamba kajitahidi lakini hakusibu. Madhal hajakusudia kupotosha dini, kajitahidi tu, lakini pengine kakosea katika juhudi yake ile, basi Mwenyezi Mungu atamlipa thawabu mara moja. Pia katika jambo linalowajibisha kwamba lazima mtu akoge, arabia, jambo la nne, almaut, ni mauti. Yakishamfika mauti mtu, imelazimika kwa walio hai kumkosha mwenzi wao, kwa kuwa yeye mwenyewe sasa hawezi tena kukoga, basi sasa atamkosha mwenzi wao. Na josho hili la maiti ni kama vile mtu anakoga mwenyewe kuondosha hadathi, kama vile anaondosha janaba au hedhi au nifasi. Hamna kitu kigumu, hamna jambo jingine zito, hamna ufundi. Kila mmoja anajua kukoga. Nia itawekwa mwanzo, kama mtu anavyoondosha hadathi vile, anakusudia na nia ni moyoni kwamba sasa nakoga kwa kuondosha hadathi.
ili niweze kufanya ibada. Na muoshaji wa maiti vile vile ataweka nia kwamba sasa ninamkosha maiti huyu kwa ajili ya josho ambalo ni wajibu kwa kila anayepatwa na mauti anakoshwa. Basi jambo lifuatalo baada ya nia, mathalan kama mtu yuko hai anaondoa janaba au hedhi au nifasi, ni kukieneza kiwiliwili chake chote maji chote, pasibakie pahala ambapo hapajagusa maji, labda iwepo dharura ya jaraha na hivi na hivi, hapo tena patakuwa hukumu yake nyingine. Lakini kwa mtu ambaye ni mzima ni kuueneza mwili mzima maji. Sasa ilivyokuwa yule maiti amelala pale, hawezi kujifanyia mwenyewe yale, sasa ndo anafanyiwa sasa, anakoshwa mithili ya mtu anakoga mwenyewe. Na inshallah mlango huo tutakuja kuingia kwenye ahkamul janaiz tukifika, au katika hii fiqh sunna vile vile huko mbele kuna mlango mzima kumkosha maiti. Anasema Said Sabiq, idha mata almuslim, atapokufa muislamu, wajaba taghsilihi ijma'an, imewajibika kumkosha kwake maiti huyo kwa makubaliano ya watu wote, hakuna aliyosema vingine. Ala tafsilin, na jambo hili la kumkosha maiti liko juu ya upambanuzi mkubwa. Yati fi mawdhihi, litakuja katika nafasi yake iliyohusu. Ukifika pahala hapo tutazungumza kwa urefu. Alkhamis, jambo la tano ambalo ni lazima likitokezea mtu akoge, alkafiru idha aslama, ni kafiri wakati anaposilimu, vile vile imetiwa katika muujibati, mambo yanayowajibisha kukoga. Kafiri anaposilimu aambiwe akakoge, tena afundishwe. Wewe unamsilimisha Muislamu, mwambie weka nia moyoni mwako kwamba sasa unakoga josho la wajibu la kuondosha uchafu wote uliokuwa nao kafirini huko. Maana kafir hana tahara. Tahara kwanza sharti awe mtu mu'min. Muislamu yeye mwenyewe ni safi tahir. Kwa hivyo kwanza kabisa kafiri anaposilimu, anapoacha dini ya ukafiri akiingia katika dini ya haki ya Uislamu, wewe unamsilimisha mwambie kwamba weka nia sasa ya kukoga, alafu mwambie kwamba eneza mwili wako mzima maji. Na itakuwa ni vyema kabisa kama utamfundisha akoge kwa mujibu wa sunna ya Mtume. Mtume anapokoga anastanji kwanza vizuri, na baada ya kustanji vizuri anakosha mikono yake barabara. Kwa wakati wa sasa ni kutumia sabuni. Wakati ilipokuwa hakuna sabuni, Mtume akisugua mkono wake kwa mchanga. Baada ya hapo anaanza Mtume kutawadha udhu kamili, udhu wa sala. Halafu tena ndiyo anaanza kujimwagia maji kuanzia kichwani, na baada ya hapo ateremkia mkono wa kulia, sehemu ya mwili wake ya kuliani, na baadaye sehemu ya mwili wake kushotoni. Hivyo ndio Mtume kwa kukoga. Ikiwa josho hilo ni hadathi ya janaba au ni kukoga tu kwa ajili ya kuondosha jasho. Na hata maiti anapokoshwa desturi hiyo hiyo, anastanjishwa kwanza, anatiwa udhu barabara kama kusalia, na baadaye anaanza kukosha kuanzia kichwani na kuendelea sehemu yake ya upande wa kulia na upande wa kushoto baadaye. Kafiri anaposilimu ni wajibu kukoga. Idha aslama alkafiru, wakati anaposilimu kafiri, yajibu alaihi alghusl, ni juu yake kukoga, ni wajibu juu yake kukoga. Lihadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu, wajibu huu dalili yake inapatikana kwa hadithi ya Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amuiradhi, anna Thumamata al-Hanafi usira, kwamba bwana Thumama wa kabila la al-Hanafi alitekwa yeye kwenye kisa mashuhuri. Urefu wa kisa hiki ni kwamba huyu Thumama huyu rajulun min al-arab, ni mtu katika Waarabu, hakuwa bedui, alikuwa ni Mwarabu. Hamala saifahu, bwana huyo alichukua upanga wake, wa kharaja min qabilati al-Yamamati, na akawa anatokana na kabila liitwalo al-Yamama au al-Hanafi, mutawajjihan ila madinati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akiwa anaelekea katika mji wa Madina ambako mtume anaishi. Wa qad hamala as-sayf, ameingia Madina amebeba upanga mkali mno. Baadama asbaha as-sayfu haddan, baada ya upanga ule kutengenezwa sawasawa ukanolewa ukawa mkali, yakadu yaqta'u al-hawa, ukali wake kama utapigia mfano utasema kwamba unakaribia kuikata hewa, wachilia mbali kichwa cha mtu. Wadakhala almadinata mutawashihan bisaifihi, akaingia bwana Thumama Madina hali ya kuwa amechomeka upanga wake. Fawaqa'at aina Umar ibn al-Khattab, yakaanguka macho ya Saidina Umar ibn al-Khattab alaihi, juu yake bwana huyu. Katika njia za Madina Saidina Umar akamuona, na Umar anamjua huyu tokea walipokuwa ujingani, anamjua uzuri Thumama, na mpaka ameingia Madina Saidina Umar hatambui kwamba Thumama amesilimu. Na mji waliokuja nao hakuja na mji mwema, kamuona amekuja na mji wa Kifaris, mji wa kishujaa, amekuja na mji wa kivita. Hadha rajul, bwana huyu ismuhu Thumama ibn Uthal, anaitwa Thumama ibn Uthal, arabiyun, yeye ni Mwarabu, hararatu dimai, mwenye damu yenye joto, tatadafaku min sharayinihi, damu inayochuka katika mishipa yake ya damu. Kijana bado na damu yake inatoka kwa sana, na ni mtu mwenye hamaki sana. Azama wasammama alazma, aliazimia na akaifanya nzito hiyo azma yake, ala an yaktula rasul Allah, juu ya kwamba lazima siku moja akimpatia nafasi Muhammad atamuua. Hiyo ndiyo azma aliyokuwa nayo moyoni mwake. Wadakhala almadina, akaingia Madina bwana huyu, kuingia Madina, waraahu Umar, Saidina Umar akamuona. Wa Umaru, na sifa zake Saidina Umar alikuwa ni mtu ambaye abqariyul fuadi, ni moyo wenye uhodari wa wepesi sana kuamua jambo au kugundua jambo. Alikuwa yandhuru binuri llahi. Saidina Umar Mwenyezi Mungu alimpa power. Mtume anasema ittaqu firasata almu'mini fa innahu yandhuru binuri llah, uogopeni utambuzi wa mtu mwenye imani sahihi, kwa sababu daima imani yake inamfanya awe anaona mambo ya mbali kwa nuru ya Mwenyezi Mungu. Huwa anamuonyesha mambo, akimtizama mtu usoni anaweza kumtambua mpaka moyoni mwake alivyo, fikra zake zilivyo, kabla kusema chochote. Ule mji aliokuja tu akimtambua, akimtazama usoni tu basi moyo wake unakuwa ushajua. Saidina Umar alikuwa nayo sifa hiyo, abqariyul fuadi zakiyul qalb, na alikuwa na moyo ambao una akili sana, mwepesi kabisa kufahamu. Baidu nadhari, tena alikuwa ni mwenye mtizamo wa mbali, haangalii karibu, daima alikuwa anaangalia mbali sana. Ndiyo maana hata pale ilipotumika kura baada ya Mtume kuwateka makafiri katika vita vya Badri, makafiri 70, palifanyika shura, mnasemaje kuhusu mateka hawa? Wengi wa masahaba walisema kwamba wengi ndugu zetu, wengi jamaa zetu, wengine wazee wetu, watoto wetu wamekuja hapa, tuchukue fidia tupate kuendeleza chombo cha Uislamu. Dola yetu mpaka sasa hivi haina pesa yoyote, haina mali, tuchukue fidia tuwajibu wao, wajikomboe wao kwa fidia, halafu tuwaachilie wende zao, na miongoni mwao na watoto wetu, wazee wetu, huenda Mwenyezi Mungu akawapa fahamu.
Mbele wakasilimu. Rai hii ilikubaliwa na wengi, hata Mtume aliinama kwenye rai hii, akaona hii rai mwafaka. Lakini Saidina Umar yeye ni abqariyul fuadi, baidun nadhar, dhakiyul qalb, akasema hata mimi ya Rasulullah sioni kama hiyo ni rai njema. Nionavyo mimi ni kwamba hawa watu Mwenyezi Mungu amekwisha kutuchungia sasa hivi, katutia mkononi, wametuudhi siku chungu nzima, wameadhibu watu hawa bure bure, wamewaua watu bure bure, wamewafikishia watu mateso makubwa makubwa. Anafungwa binadamu kwenye farasi wawili, mguu mmoja farasi huyu, mguu wa pili farasi mwingine, farasi wale wanatolewa shoti, binadamu anacharika katikati. Alafu leo unasema kwamba tuwaachilie hivi hivi waende zao, huenda wakachukua nguvu nyingine mpya wazidi kutuudhi. Mimi rai yangu ya Rasulullah, kama hapa panatumika rai si wahi, ama ingekuwa wahi mimi sipingi, lakini kama ni fikra zako na masahaba vile vile wenzangu, mimi ninavyoona nikabidhiwe mtu aliohusu sana kwa damu, nimpige upanga. Na wewe ya Rasulullah, jamaa yako waliokuwa ndani kabisa kama hawa, umkamatie upanga umchomeke. Na kila mmoja katika masahaba hapa apewe jamaa yake hasa amtoe roho. Lakini yeye alikuwa ni peke yake, hakuwa na sapoti katika rai hiyo. Kwa hivyo rai iliyopita ilikuwa ni ya wengi. Demokrasia pale ikafanya kazi, ikakubaliwa kwamba fidia ichukuliwe. Lakini huyu bwana Mwenyezi Mungu alimpa kipaji Saidina Umar. Mara nyingi unashuka wahi kutokana na vile anavyoona yeye. Aya zikateremka, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, haiwi kwa sasa mtume awe na mateka mpaka mwote mizizi katika ardhi, muwe na nguvu, muwe na dola. Sasa hivi sio wakati huo, sasa hivi ni wakati wa kuwachinja tu hawa. Aradhitum bilhayati dunya min alakhirah, kwa kuchukua hii fidia ndio nini maana yake? Nyinyi mwaridhia maisha kidunia kuliko akhira. Fama mata'u alhayati dunya fil akhirati illa qalil, hayakuwa haya maisha kidunia kwa mkabala akhira isipokuwa mchache sana. Aya zikaendelea mpaka zikafika kusema laula kitabu min Allahi sabaqa, na iti kama maandiko ya Mwenyezi Mungu yaliyotangulia kwamba mwenye kujitahidi kisha akakosea haangamizwi. Ingekuwa si hivyo nyinyi mmejitahidi vibaya sana leo. Makosa. Lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim, wallahi ingekukamateni kwa mlichokipokea fidia adhabu yenye kubwa sana. Lakini fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban, mmesamehewa na kuleni hiyo mali ya ngawira na fidia ni halali tena ni nzuri. Lakini hapa rai iliwafiki ya Umar. Hivyo ndivyo alivyokuwa. Mungu alimpa kipaji hicho kutokana na ile imani yake ya moyoni. Kwa hivyo alikuwa pia na hadda tafkiri, ni mwenye fikra kali mno. Alipomuona bwana huyu kaingia namna kama ile Madina, fahabba madhura, akashituka Saidina Umar aliyekuwa ni mwenye fadhaa, huyu kafanya nini namna kama ile? Akamvamia, akamkinga njiani, akamwambia ho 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 bwana ho. Wasaalahu, na kumuuliza malladhi jaa bika ila madinati rasulillah, mama, nini hasa kilichokuleta wewe katika Madina hii ambayo anaishi mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Wa anta mushrik, na mimi ninapokutambua wewe kwamba ni mshirikina, sio Muislamu. Na huu mji wa Madina sasa imekuwa ndio kusimama kwake Uislamu umeanzia hapa hapa. Sasa hivi wanaoishi hapa sisi ni Waislamu Waarabu sote. Ukiwaacha Mayahudi hapa, hii Madina sasa hivi ndio ilomnusuru Mtume. Umekuja nini wewe? Qala Thumamatu, Thumama mwenye damu yenye joto akajibu, ya Umar, e Umar, jitu liaktula Muhammadan, mimi Madina hapa sikujia puuzi, nimekuja kwa jambo moja tu muhimu sana, kumuua Muhammad. Yaani kama unanidadisi na niulize na kunitisha na hivi na hivi na kujibu kwa wazi wazi, kilicholeta hapa mimi ni kumuua Muhammad. Kajiamini, alikuwa lengo lake lilikuwa ni kubwa mno na alikuwa amejiamini, lakini anawezungumza naye ni nani?
Hakadha bikulli saraha, hivi hivi kwa namna yote ya uwazi wa maneno. Taktulu Muhammadan, umekuja kumuua Mtume. Wa tukhatibu Umar bihadha alkalami, na unasema na Saidina Umar kwa maneno kama haya. Wa Umaru, na Saidina Umar wenyewe la yutiku, hawezi kustahamili an tahubba nasmatun haratun, hawezi kuvumilia hata kuvuma upepo wenye joto ambao unamuudhi Mtume. Tuudhi Rasulullahi, haustahamili upepo ule. Kakaa mbele yeye, akiona upepo unakuja siku ya joto Madina pale, kapatana na Mtume, upepo ule unakuja unarusha vumbi, vumbi inaingia mchangani, unachana upepo ule. Upepo wa Madina una joto, unapiga rangi nyekundu. Ukiitizama hewa ile imebadilika, utakuta wekundu mtupu angani. Halafu upepo wenyewe unachana, utaona mara mwili wako unatoka toka damu damu hivi, ni upepo tu, siku za kaskazi. Basi Saidina Umar kama ataona upepo unakuja namna kama hiyo, atamkinga Mtume upepo ule uingie mwilini mwake, lakini Mtume si mgusa. Leo huyu anamwambia kwamba nimekuja kumuua Mtume, na mtu mwenyewe anamwambia hivyo, hawezi kustahimili hata upepo kumuudhi Mtume. Famadha kana min imlaqi lislam, haikuchukua muda hapo kutokana na bwana mkubwa mwenye mawingo makubwa sana Umar, katika Waislamu waliokuwa na mwili mkubwa, yeye alikuwa na nguvu sana. Haikuchukua muda alipojibiwa maneno yale tu, isipokuwa anlababahu bithaubihi, Saidina Umar akamkunja kunja kwa nguo zake mwenyewe yule bwana, akamsokota sokota nguo zake. Wa akhadha saifahu, akamnyang'anya kwa nguvu panga wake. Warabatahu fi sariyatin min sawari almasjid, akenda akamfunga kwenye kiguzo kimojawapo katika viguzo vilivyokuwa vimesimamia msikiti wa Madina siku hiyo. Bas wadhahaba ila sayyidina Rasulillah, baada ya kumfunga kiguzoni akaenda zake Sayyidina Umar mpaka Mtume. Wawadaa amamahu taqrira sirriya, na akamwekea bwana Mtume ripoti ya siri, akamnong'oneza kwamba msikitini kuna mkosefu wa adabu mmoja nimemkamata, hivi nishamfunga, acha ananiambia kaja kumuua Mtume na hivi mimi sikustahimili. Kwa hivyo kama utapenda kwenda kushuhudia kwa macho yako, yupo msikitini, nishamfunga. La, kama haina haja kwenda kushuhudia, nipe amri tu mara moja nikamsokote tu, lakini nimekuja hapa kuchukua idhini kwako. Yuko mkosefu mmoja wa adabu huko msikitini, shamfunga. Fi sha'ni hadha ar-rajul, kaja kuweka ripoti ya siri kuhusu mtu huyu. Wa kana rasulu, na kutokana na habari hii alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yastatiu bijarrati qalamin, anaweza kwa kupitisha hata kalamu tu, atie saini yake tu, muhuri wake agonge pahala hivi, ambaye chukua hii karatasi nakupa kwamba kampiga. Anaweza kwa mpitisho wa kalamu tu, an yakula li Umar, amwambie kwa kalamu hiyo Umar, idhhab wadrib unuka, nenda na ukaipige shingo yake sasa hivi. Kama huyo Mtume alikuwa anafanya hivyo, na akitoa uamuzi huo bwana Mtume wakati ule, watantahi mushkila, mushkila utakuwa umemalizika, hakuna atakayesema kweli. Lakini hakufanya hivyo bwana Mtume. Fakharaja ar-rasul, akatoka mjumbe wa Mwenyezi Mungu min manzilihi, nyumbani kwake, liyara dhalika alladhi jaa liyaktula, ili kwenda kumwangalia huyo aliyekuja kumuua yeye. Wa indahu, na mtu ambaye si kama amezua uongo, mbele yake taamudun, kuna makusudio maalum, wa sabaqa israrun, na zimeshatangulia zile ari za kwamba yeye kashikilia kwamba lazima amue, hata kama anaulizwa umekuja fanyaje, anasema mimi nimekuja kumuua fulani. Wa nadhara rasul, bwana Mtume alipofika akamwangalia ila rajul, na wakati huo Mtume anamwangalia, wasaifuhu biyadi Umar, na ule upanga wake mkali mno wenye kukurubia kukata hewa, sasa uko mikononi mwa Umar, unatetemeka upanga ule. Wa nadhara rasulu, bwana Mtume akamwangalia ila wajhi alladhi jaa qatilan lahu, Akauangalia uso huyo ambaye amekuja kwamba hali ya kwamba ni muuaji wake. Wa ba'dama alqa nadratan ala wajhihi, na baada ya kutupa bwana mtume mtazamo juu ya uso wake yule bwana, kana Umaru, Sayyidina Umar moyoni mwake anajisemea, sasa akishatazama yeye nitatazama na mimi, ili nipewe alama ya kwamba fanya kazi yako Umar. Akatizama yule bwana usoni mwake. Wa kana Umaru yantadhiru ba'da awinatin au ukhra, anasubiri sasa hivi au halafu kidogo, an yusdara alqararu, kwamba utatolewa uamuzi min rasulillahi, kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu, bidarbi unuqihi, wa kutoa uamuzi huo wa kupiga shingo yake. Na yeye anaona katika moyo wake tu, nikipewa tu jambo hili, fayaqumu Umaru fayufassilu al-unuka fi aqalli min tarfati ain, ile mtume akinambia tu japo kwa alama ya jicho, basi mimi nitaukata shingo yake bwana huyu kwa spidi iliyokuwa chini zaidi kuliko mpepeso wa jicho. Anangojea amri hiyo. Walakin ar-rasula nadhara ila ar-rajuli, lakini bwana mtume akamwangalia mtu huyu nadratan, kwa mtazamo. Thumma ba'da dhalika nadhara man hawlahu, kisha bwana mtume baada ya hapo akatizama kuangalia wale waliokuwa wamemzunguka pembezoni mwake. Nadhara ila man hawlahu min ashabihi, katika masahaba wake nao pia akawatazama nadratan. Wasalahum qailan, na mara akatoa suala kuwauliza masahaba, jamani, hal a'adadtum lahu ta'ama, huyu mtu mlomfunga hapa mmekwisha muandalia chakula chochote kile? Suala hili lilikwenda kutonesha kidonda ndani ya moyo wa Sayyidina Umar. Alikwisha kujua bwana mtume anauliza kwa uhakika, maana kafungwa pale na ana njaa, ana kiu, muda ni mrefu, na inasemekana ya kwamba alikuwa amelala mpaka siku ya pili yake mtume ndio kumtazama. Alifahamu kwamba huyu sasa anataka apewe chakula mtume wa Mwenyezi Mungu. Walam yastati Umar an yarudda, hapo Sayyidina Umar hakustahamili kujizuia isipokuwa aingilie kati swala ya mtume aijibu. Taaman, ala chakula jinsi gani hapo chakula huyu? Innahu yuridu qatlika ya Rasulullah, nimekuja kukwambia kwamba huyu mtu anakusudia kukuua. Ayu taamin turid, labda mimi sikufahamu vizuri, nifasirie chakula kipi atakacho, kama ni upanga nipige, maana kwa chakula hicho imewafika. Lakini kwa habari ya kupewa biriani hapa na sembe na mikate haikuelekea. Wa ayu taamin yakulu hadha alladhi jaa qatilan, chakula kipi anastahili kupewa mtu kama huyo ambaye kaja hapa kuja kukuua wewe? Walam yati musliman, hakuja hapa hali ya kuwa ni Muislamu. Wa idha birrasuli yaqul, tahamaki mjumbe wa Mungu anafasiri maneno yake kwa uhakika. Sasa ni chakula gani ambacho amekusudia? Akawaambia masahaba, idhhabu, nendeni nyumbani kwangu, faatuhu bilabanin min baiti, kachukueni maziwa nyumbani kwangu, maziwa. Wahulibati shiyah, wakakamwa vijibuzibuzi alivyokuwa navyo Mtume Madina pale. Wajia billabani, yakaletwa maziwa ya mbuzi. Waqala rasulu, bwana Mtume akasema, hullu withaqahu, atakunywaje huyu? Hayuko huru kama hivi, mpiga makamba mikononi, miguuni, kifuani, tumboni. Fungueni pingu zake kwanza hizi, mumpe bakuli ya kamate anywe mwenyewe. Atakunywaje namna kama hiyo? Tampalia, takufila mbali kwa pumzi. Mfungueni mikono. Kullu alqaida alladhi quyida bihi, mfungueni hizo kamba ambazo mmefunga nazo. Arrasulu ya'muru bilabanin halibin, Mtume anaamrisha maziwa, maziwa ya kukamwa ya mbuzi ambayo safi kabisa.
Liyashrabahu alqatil, ili apate kuyanywa muuaji. Wayaamuru bihilli quyudihi, na pia anaamrisha afunguliwe kamba zifungwa nazo. Wa Umaru, wakati huu Saidna Umar, wakati kufasiriwa chakula apewe na maziwa chakula pale apewe maziwa, alikuwa hali yake mbaya, na laitan kama si mtume wa Mungu yule, kama mtu mwingine tu ovyo ovyo, pengine ingemsukumilia mbali akamtupa chini akampiga mbali paka. Lakini kwa kuwa mambo yale anayaendesha mtume wa Mungu, alibaki anasononeka, yakadu yaqifu ala aljamr, utadhani amekurubia kusimama juu ya kaa la moto na muunguza, ile miguu ilikuwa isimame. Anachuchumaa akitulia, mara ruke juu, anakwenda mpaka pale, arudi mpaka hapa, ende mbele, arudi mpaka hapa. Dasturi gani? Dasturi gani? Anapiga miguu chini, utafikiri amekanyaga makaa ya moto na muunguza, ile miguu haitulii, mara ende mbele, mara arudi nyuma. Hakukubali maana yake jambo lile pale. Mwisho akasema, ma hadha ya Rasulullah, hii ni hukumu gani hii unafanya mtume wa Mwenyezi Mungu? Ma hadha, hukumu gani hii? Wayashrabu ar-rajul, lakini mtume akasema, nachieni, mpeni maziwa anywe. Yule bwana akanywa maziwa, ilikuwa njaa inamsokota kweli kweli na kiu kubwa. Wayashrabu ar-rajulu al-labana wa qala lahu ar-rasul, baada ya kunywa maziwa akatulia barabara hali yake, mtume akamwambia, qul la ilaha illa Allah. Thumama, sina ugomvi na wewe, tamka tamko la shahada tu, sema kwamba hakuna mola afaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu, mimi sina ugomvi na wewe, nakuachia sasa hivi. Qala lahu, Thumama akajibu, la aqulu, sisemi. Usemi bwana, sani yote hii inakufanyia wewe mtu wa kuuawa sasa hivi hapa hivyo, akina Umar hapa hata kimchezo hapo. La aqulu, sisemi. Sayyidina Umar kwenye moyo wake kule lazima atakuwa anasema, je, unaona mambo hayo? Nikusema mimi chakula gani nitakupewa wewe? Kishapata chakula sasa hivi, maziwa yanakwenda mbweu, bakara shambana sasa hivi, anamjibu mtume wa Mungu vile. Hayo mambo sasa basi haya. Mimi zamani nishayaona hayo. Lakini mambo yale anayaendesha mtume wa Mungu, hawezi kuingilia kati kupinga. Qala, mtume akamwambia tena, qul la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sema ninashuhudia kwamba hakuna mola afaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu na Muhammad mjumbe wake. Qala lahu ar-rajulu la aqulu. Kwa mara ya pili yule bwana akasema mimi sisemi hayo. Fa amara rasulu bi itlaqi sarahihi. Hapo bwana mtume anaangalia mbali, anaangalia kwenye pazia lililokwisha fungwa, yeye anaona upande wa pili, wengine hawaoni. Anaangalia kwa wahi. Akatoa amri kwamba mfungueni pingu na kuanzia sasa hivi mwacheni na zake huru kabisa. Nenda zako, sema nenda zako, nenda zako. Akatoa amri bi itlaqi sarahihi, aachiwe ende zake huru. Wa asdara qararahu bil ifraji fawran, akatoa mtume hukumu yake kwamba yule bwana aachiwe sasa hivi mara moja. Watawajjaha ar-rajulu ila baladihi, yule bwana akawa anakwenda pale, anaondoka, watu wanakatika maini pale, huyu anakwenda zake, kishaachiliwa. Wa Umar, na wakati ule Sayyidina Umar yakadu yatamayazu min al-ghaib, amekuwa kama jahannam, anakurubia achanike kutokana na ghadhabu alizonazo. Wa idha birrajul, tahamaki yule bwana, baada an yakhtuwa khutuwatin ba'idan 'anil masjid, baada ya kupiga hatua kadha mbali na msikiti, kenda mbali kidogo hivi, watu wanamwangalia kwa jeuri kubwa, wanamwangalia, ama huyu leo anakwenda kutukana mbele ya safari, atakwenda kututukana sote, tuna maana sisi. Lakini haya ndio mtume kishaamua hivyo. Tahamaki yule bwana mara bila kufika mbali, yaudu ila rasulillah, anarejea kwa mtume. Sasa kurejea kwa mara ya pili huku kuna watu washaazimia pale, sasa tena kama anakuja kwa matusi, kwa jeuri, akianza kusema tu, akikurubia tutamvamia. Lakini alipofika karibu na mtume yule bwana, wayakulu lahu ya Rasulullah, Alipofika kwa Mtume akasema ya Rasulullah, akatamka kwa jina hili sasa, ewe mjumbe wa Mungu, na sio yo Muhammad tena. Maana mara ya mwanzo aliulizwa umekuja fanyaje, akajibu kwamba jitu li aqtula Muhammadan. Alikuwa kakiondosha cheo cha mtume pale, hamtambui kama ni mtume, alikuwa Muhammad tu, nimekuja kumuua Muhammad. Lakini safari hii anamuita ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah, mimi ninashuhudia ya kwamba hakuna mola afaaye kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika ya Muhammadi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Mtume alikuwa kishayaona yale kwenye television ambayo Mwenyezi Mungu amemuonyesha ndani ya moyo wake kwamba vile ndivyo itakavyotokezea, yote anayafanya yale kishayaona. Qala lahu rasulu, Mtume akamuuliza kwa faida ya watu wengine pale, akamwambia falimadha lam tantiq biha indama amartuk, kwa nini Thumama hukutamka shahada hii pale nilipokuamrisha mara ya mwanzo? Faqala lahu lam antiq biha, Thumama akajibu sikuitamka mimi shahada ile pale, liannani kuntu tahta yadaika, kwa sababu nilikuwa chini ya mikono yako, unajua umenikamata, una amri, tafungwa mimi, nangojea hukumu yako tu pale. Ungesema ni uwawe na uwawa. Sasa halafu wakati kama ule unanipa amri niseme maneno kadha ili nipate salama yangu, niko chini mikono yako. Fakhashitu an yuqala innani aslamtu khawfan minka, nimechelea mimi kuja kutukana na Waarabu. Waarabu wabaya sana, wangeniambia kwamba Thumama yoga akikatoka huku mguu mosi mguu pili akamuue mtume, kamuue mtume, tulimwambia sisi. Kenda kule katishwa katishwa katishwa, katamka shahada mbili bwana, kapigwa pingu pale, katishwa, naogopa kwamba atanitukana kuja kusema kwamba mimi nimesilimu kwa kukuogopa wewe. Ama wa kunta qad atlaqta sarahi, ama kwa vile umeniachia huru nde zangu, faqad aslamtu ibtighaa mardati llahi rabbil alamin, nilipojiona niko huru, hapo ndipo niliposilimu mwenyewe bila ya kuogopa kwamba nitapaa upanga. Sasa nimesilimu ibtighaa mardati llahi rabbil alamin. Yaqulu dhalika arrajul, anasema bwana huyu Thumama, indama dakhaltu almadinata lam yakun lada nafsi abghadhu min Muhammad, wakati ninaingia Madina kwa azma yangu ya kumuua Muhammad, hakukuwa na chochote katika moyo wangu ninachokichukia kuliko Muhammad. Fafaraktuha, lakini nimeiacha Madina. Walaisa ala wajhi al-ardi ahadun, hakuna katika uso wa ulimwengu hata mmoja, ahabu ila qalbi, ambaye anapendwa mno kwenye moyo wangu, min rasulillah, kuliko mjumbe wa Mungu. Nimeushuhudia utume hasa mbele yangu. Basi bwana mtume aliamrisha huyu bwana apelekwe kwenye bustani ya Abi Qatada ende akakoge kwa kusilimu kwake kule. Ndio hadithi yetu inaendelea hapa. Hadithi ya Abi Huraira anasema anna Thumama al-Hanafi usira, Thumama al-Hanafi alitekwa. Wa kana an-nabiyyu yaghdu ilayhi, mtume akawa anampitia pitia asubuhi asubuhi, maana alifungwa siku tatu kiasi. Fayaqulu, akawa anamuuliza masuala, ma indaka ya Thumama, je, una habari gani Thumama? Mimi nikwambia usilimu tu, tunagomvi na wewe. Fayaqulu, Thumama anajibu kwa mara ya tatu sasa, baada ya kupewa maziwa akanywa, inasemekana alijibu hivi, alimwambia Mtume, in taktul, mimi niseme nini bwana, ikiwa utatoa amri ya kwamba uue, kama utaua Muhammad, taktul dha damin, utamuua mtu mwenye damu kama wewe. Kishabadilika sasa kwa mnyonge, na kishaanza kuona ule utu wa Muhammad, wao wanampiga mawe, yeye anateremshia matunda matamu mno, kama mti amekuwa Muhammad. Maana mti kuna mambo yake ajabu. Watakaa chini watoto huku au watu wazima na akili zao, wanapeleka majiti, mawe, kitu gani kitu gani, ili wapate embe labda nini nini, wanapiga pikipiki juu, wanapopoa. Lakini mti mawe yote yale Ndio kwanza anapeleka bori bochini, wallah nipigeni tunyie, chukueni embe hizo. Basi Mtume amekuwa mfano wa muembe, kila kipwa mawe, kila kitukano, kila kiudhiwa, ndio kwanza naambia mpeni maziwa huyu, kija kuniua mie, mpeni maziwa, mfungueni mikono, kunywa mwenyewe. Hata siku hiyo alipomuuliza akamwambia, in taktul taktul dha damin, ikiwa utaua utamuua mwenye damu. Wa in tamnun, na kama utaneemesha kuniachia nde zangu, tamnun ala shakirin, utaneemesha juu ya kushukuriwa, mimi nitashukuru sana kila la. Kama utaua niue, lakini unaua mwenye damu, haikujii huruma kwa mtu mwenye damu kama mimi, ina maana kaserenda sasa. Wa in tamnun, na kama utaneemesha kuniachia nde zangu, tamnun ala shakirin, utaneemesha hali ya kuwa mimi nitashukuru sana. Wa in turidil mala, na kama utataka mali njikomboe, basi sina la kusema, nu'tika minhu ma shi'ta, tutakupa Muhammad utakacho, sema utakacho chochote kile. Sisi ni watu ambao tuna miliki kubwa sana kwetu. Wa kana ashabu rasul, na masahaba wa Mtume sallama walikuwa yuhibbuna alfidaa, mara nyingi wakipenda wao fidia, kama tulivyoona kwenye vita ya Badri, mateka wale wataka fidia, wakipenda vile masahaba wa Mtume, wakipenda watu wajikomboe wapate mali. Wayakuluna, na wenyewe wakisema hivi, ma nasna'u biqatli hadha, sisi tutafanya nini, tutapata faida gani kwa kumuua mtu huyu au watu hawa? Tupate pesa tuimarishe dini, na ndio fikra zao zilivyo. Saidna Umar zilikuwa fikra zake nyingine kabisa. Famarra alaihi Rasulullah, siku ya tatu yake Mtume akampitia tena yule bwana pale, fa aslama. Hapa Said Sabiq kataja kwa ufupi kabisa, vitabu vingine vinataja kwamba Mtume alimwachilia na akaenda mbali ya msikiti kidogo, kisha karejea tena. Basi fa aslama, akasilimu. Fahallahu, Mtume akamfungua. Wa ba'atha bihi ila ha'it Abi Talha, na sio Abi Qatada, akampeleka mpaka kwenye ukuta wa bustani wa Abi Talha. Wa amarahu an yaghtasila, Mtume akampa amri akoge. Faghtasala, na akakoga. Wa salla rak'ataini, kisha akasali rakaa mbili. Hivi ndivyo utawamsilimisha mtu, mwambie hivyo, mwambie koga, alafu asali rakaa mbili pale pale, mfundishe. Hata kama utamwambia nifate kama ninavyofanya mimi, maana hajui kitu kati wewe. Utamwambia sema kama ninavyosema mimi na nifate, au utamfanyisha.